Bibi, nazungumzia nini?
Leo tunazungumzia matumizi ya vifaa vyetu vya saluni. Jamani wa Tanzania, vifaa vile vinavyotumika saluni, kwa mfano sasa hivi kuna maradhi, kuna ugonjwa ambao unaotangazika sana kwamba kuna magonjwa ya maambukizi na nini. Je, vile matumizi yake inakuwaje?
Kuna research bibi ilifanyika Nigeria na wakafanyiwa research ya vinyozi ofisi 45. Katika hizo wakasema kwamba asilimia 84.1 wanajua kwamba virusi vya ukimwi vinapitishwa na ncha kali. Asilimia 84 ya saluni 45 wote walikuwa wanafanya kazi mle. Na wanasema asilimia 62.2 walikuwa hawajui kwamba wale wenyewe vinyozi wanaweza wakawa at risk kupata kirusi kupitia swala hili. Sasa basi tukasema hii kama swala ni muhimu, watu wanajua, lakini bado wanasema ukienda kinyozi, je, zile viwango zile bibi wewe hujui, lakini wana mashine box fulani inaitwa sterilizer. Wanaweka vile mashine zao wanaziweka ndani mle, nani vya wanaweka ndani, alafu kuna mwanga fulani UV light inamulika, wanasema eti imesafishika, inaua. Yaani mwanga tu mionzi wanatoa wanakwambia imeua. Sasa je, hizi saluni zetu ni salama? Vinyozi wanajua ikoje, hali ya usafi kwenye saluni ziweje na kadhalika. Brother, unanyoaga wewe, si ndio?
Ndio.
Niambie, toka umeanza kunyoa, viwango vya usafi hii, usafi wa saluni hii ni vikoje? Na je, ulikuwa unaogopaga kupata ugonjwa wote ukienda?
Kwa kweli mimi hapo mwanzo nilikuwa bado sijapata mwamko kama jinsi ulivyoeleza hapo mwanzo. Ni kweli saluni zetu kwa kweli usafi hamna. Na ikija swala la afya, afya ujue ni wewe mtu binafsi.
Naam.
Hitajiki afya yako mtu akutengenezee. Kwa hiyo ukiwa na imani kwamba bwana mimi afya yangu hapana, inabidi niilinde na niitetee, basi unabadili maamuzi.
Mzee wangu umenyoa hivi punde, si ulinyoa nyumbani au saluni? Ukweli.
Na saluni yangu moja tu nimeridhika na viwango.
Aha.
Bwana mdogo amezungumza kitu kizuri sana. Salama ujijali wewe mwenyewe.
Wana sterilize vipi hiyo saluni?
Ehe. Wao wanatumia spirit. Unasikia bwana eh? Na wanatumia maji ya moto. Kama ni mikasi ile inakaa kwenye heater mle. Nyembe ni mpya. Nataka kufanya dressing.
Kwa hiyo utumie ile zzz, hair super cut.
Mimi hapana. Mimi napiga na mkasi wa kienyeji ule.
Ah. Sio kienyeji, wa asili.
Sasa ndio umeenda sayansi jamani.
Haya, sawa.
Mkasi wa zamani unaitwa mkasi wa kienyeji. Wale wakata papa, lakini anautia kwenye maji ya moto.
Kwa nini hutaki zzz?
Unachemka.
Mimi si kwanza inaniumiza kwa sababu nisemeje?
Simua.
Inanisisimua.
Ah.
Mimi sasa mtu mzima sitaki kusisimka namna hiyo.
Sawa. Mzee wangu naona una afro lakini una ndevu umenyoa. Unanyoa saluni au
Na umeshaona majibu umeshapata bwana.
ehe?
Eh.
Kwa hiyo wewe saluni unyoe lakini ndevu?
Ndevu nina Gillette nyembe zinauzwa madukani. Nina mashine yangu nzuri ya Gillette vile vile. Kwa hiyo hununua Gillette, mashine nayo Gillette na pachika.
Kwa nini huendi na hygiene ikoje kwenye hizi saluni zetu?
Unaoyazungumza hayo yanasemekana hivyo. Kwa hiyo mimi imenitisha.
Baada ya kusikia tu ukaacha. Uliwahi kwenda kwenye hizi saluni?
Hapana.
Anko hapo.
Mimi saluni naenda, lakini na saluni yangu maalum.
Mbona kila mtu anaruka leo?
Huduma zake zikoje hiyo saluni yako?
Na saluni yangu. Huduma zake kidogo zinanizisha. Na saluni yangu moja iko pale Mtongani.
Wanatumia wanasafishaje vifaa vyao?
Wanasafisha kwa sababu wanatumia maji ya moto, wanachemsha kwenye hita, alafu wakishamimina, wakishatumia zile mfano kama hizi nyembe za kunyolea ndefu. Wanatoa mfano kama kwa sababu mashine wanakuwa ziko mbili. Ile moja akishatumia ile moja, ile chombo chake anafungua na kwenye maji ya moto.
Utakuta saluni nyingi sana inabidi zitumie umeme, si ndio? Ehe. Sasa useme labda uchukue hita uanze kuchemsha maji, alafu uweke zile nini, sijui hiyo mikasi, sijui nini. Unaona kwamba yani kwamba unakuta kwamba ina deficit ya nini? Kwamba kuna deficit kama vile ya hela fulani, kwamba vile unapungukiwa kitu fulani. Kwa sababu unakuta sasa hivi hata kwenye saluni nyingi sana kwamba bei ya kunyoa imepanda. Kiasi kwamba hata mimi sasa hivi nimeshindwa. Huwa nanunua tu nywele zangu mbili topaz afu nanyoa tu, si ndio? Lakini nadhani kwamba kuhusu kuchemsha sijui nini tutakuwa tunadanganyana tu. Lakini hapa kuhusu split naweza nikakubaliana na hicho kitu kwamba
Spirit inazuia virusi vya ukimwi?
Spiriti haiwezi kuzuia virusi vya ukimwi. Na hii sijui kusafisha sijui saluni nini, au hamna anaoweza kuweza kuchemsha vifaa vile hata siku moja.
sasa.
Wote wanatumia tu.
Kwa hiyo hiyo loka tumeinyoa wapi kiukweli? Au tunaenda kwa imani tu?
Mimi nanyoaga huko huko mjini Kariakoo.
Saluni.
Lakini sijai kuona mtu anasijui anachemsha vifaa saluni kibao.
Kwa sasa uogopi ye, au tumesema tu tumeamua no retreat no surrender, itakavyokuwa basi iwe.
Ndio wanavyofanya. Itakapokuwa hiyo.
It's dangerous.
Sehemu kibao shuti. Hata ukienda Sinza wapi saluni hata ulipe 5,000 lakini hamna anachemsha vifaa.
Sana sana wakuzuga na spirit. Dada, saluni za kike zikoje? Na kucha ile sio amekwangua kwangua, maana ikiwa ametoa uchafu chini na kucha vipini, kwamba kwangua sio huku nini nini, mara
Sio kucha peke yake, vitana vile unapoweka dawa si wanakuangua kile kitana na kufanyia hivyo.
elezea usafi wake.
Saluni kweli, kama mimi mwenyewe nafanya saluni huku Zawai.
Sogea.
Ehe.
Kweli usafi, yani usafi sana sana tunazingatia sana mule mule ndani. Kusafisha fagia, vitaulo kufua na maji ya moto na vile vitanda tukichemsha, lakini sio kwa kusema kila siku.
Fagia fagia tu. Unachemsha vitana?
Ehe, maji hayo tunachemsha, afu kisha tunachukua vile vitana inawekwa kwa jioni.
Lakini inakuwa asubuhi, baadaye jioni.
Lakini sote kwa kila mteja atakuja tufanye kazi ya kuchemsha.
Mfano mtu kapata ajali huko, amepata jeraha kichwani, mapigo ya mapanga, anakuja kupunguza nywele. Sasa lazima upunguze nywele hizi kidonda kipone. Hasa unapunguza nywele pale akachanwa kidogo, kichana kitawekwa. Yaani unakuja hapo na una mbamba wako hapo amekwanguliwa ikachana. Na hivi. Hili ni swala la kuogopa, ni muhimu au tu itakayotokea na liwe pasenti ni ndogo sana.
Saluni bana, watu wengi sana wanaamua wengine kudharau. Tu akifika pale anakata na kutoka. Mwingine achunguzi sana. Wachache sana wanaochunguza chunguza. Hata mimi mwenyewe zamani nilikuwa naenda kukata tu naondoka, wala sichunguzi. Lakini baadaye nilivyosikia masuala ya ugonjwa tunaambukizana nini na nini. Kwa hiyo sasa hivi naamua kuchukua kitana na wembe na mtu rafiki yangu wote bwana nikate hapa basi.
Tukiwa naendelea na mada, wakati wa kucheka umefika. Kuna nini leo kwenye katuni?
Tuni.
Brother, kwenye kona una dongo na liona umelifunika na kibarakashia. Ulinywaje huko?
Sema mimi nanyoa saluni. Na usalama kuhusu saluni kwa kweli, kama ndivyo wamepata asilimia hiyo, kwa kweli tutakuwa tunaumia. Kwa sababu ukweli wa kwamba vifaa vya saluni kwamba vitafanyiwa usafi, kwanza wagundue hao ambao wamefanya utafiti, je, hivi virusi au matatizo haya yanatoka na nini? Yaani
Nyembe ukikatwa na ile mashine mtu anajifanya kuchonga.
kutibu kwake, ili tuelekezwe kwamba jamani, kama ni saluni vitumike utaratibu huu, utakuwa salama kwa mnyoaji.
Watu wameshuka na mada inaendelea, tunakaribia kufika mwisho wa route na mwisho wa kipindi. Sasa hili swala tumeliongelea, usafi tumekuwa tumeona haupo, hygiene haipo, watu wamwamini saluni, lakini bado tunavyoongea sasa kuna watu wanatazama kipindi hichi wakiwa saluni. Unawaambia nini kaka? Suluhisho lako?
Suluhisho, ujue hatima ya mtu katika afya ni mikononi mwako, sio serikali wala yule mwenye saluni, hapana. We mwenye kama unakuwa unajijali afya yako, nadhani na swala ya elimu kuhusu magonjwa haya, kwa mfano ya ukimwi na kadhalika ya maambukizi, tangia hata elimu ya msingi washafundisha.
Ya maambukizi.
Kwa hiyo ile ni tuseme ni kuto kudharau sijui au kila mtu ana upokeaji wake.
We mwenyewe sasa kama hivi sasa hivi washasikia, akiwa anataka kusikiliza atajisikiliza, hataki kujisikiliza basi. Kwa sababu muhimu wa kumshikilia, usimpeleke saluni mwanao mtoto mdogo. Lakini mtu mzima mwenyewe unajua hapa kitu cha hatari. Kama hataki wewe muache.
Wewe mfanyakazi wa saluni, utawalinda vipi hao wateja wako? Sababu kama ulivyosema kwamba wewe unaosha kitana mara moja, unachemsha mara moja tu jioni. Na yule anayekuja mwingine unaendelea tunaendelea. Wewe sasa utawasaidia vipi wateja wako?
Mimi ndo kwa sasa hivi nitawasaidia wateja wangu, nitajitahidi.